Hakuna doubt kwenye mapenzi, hakuna doubt kumpenda mtu, wala sio dhambi kuonesha namna gani ambavyo umefall in love with somebody, au sio? Yani wewe kumuonesha mwanamke wako unampenda sio dhambi, hata mwanamke wako kukuonesha na kupenda sio dhambi. Mfanyie jambo mwanamke wako, mfanyie jambo mwanaume wako, apate ladha ya upendo, apate thamani ya kupendwa, ajue ni kwa nini amekuja duniani, lakini pia ni kwa nini kaletewa kiumbe tofauti na chake ambacho kitakuwa ni mfariji wake, sio eh? Sasa Zuchu kupitia siku ya baba duniani ameamua kuonesha upendo kwa mwanamume ambaye yeye anampenda zaidi. Kama ambavyo tunajua Zuchu yupo na mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiachana na mambo yote ambayo yameshatokea way back kuhusiana na changamoto za kimahusiano, majuzi hapa tulikuwa tunazungumza story nyingi kuhusiana na Zari the Boss, lakini pia tulikuwa tunazungumzia story nyingi kuhusiana na Fantana. Majibizano yalikuwa ni makubwa sana katika peji za Instagram, peji za mitandao ya kijamii kuhusiana na watatu hawa, Diamond Platnumz, Zari the Boss, Fantana, Zuchu, almost kama watu wanne katika mahusiano. Unajua sasa kulikuwepo na tension kubwa. Kama mwanamke, kama mwanamume, kama mtu anakuwa na roho ambayo ina uvumilivu, sidhani kama sasa hivi tungekuwa tunaongelea mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Inawezekana wawili hawa tayari wangekuwa wameshaachana kutokana na story na skendo zote ambazo zimeshatembea katika peji za mitandao ya kijamii. Ikafikia hatua hata Zuchu na Zari ni kama akawa wanatupiana vijembe hivi kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku majuzi hapa tumeshuhudia Zuchu akimfollow Zari the Boss, lakini pia Zari akimfollow Zuchu na Zuchu akilike moja content ya Zari kwa maana ya post katika page ya Instagram. Sasa unajaribu kuona hawa watu, inawezekana ukiachana mambo ya kimtandao wameshakaa siku moja wakazungumza wawili, wameshakaa kwa sababu tunajua Zari alikuwepo Dar es Salaam majuzi hapa. Lakini ukiachana hivyo hao watu wanaweza kawa wana chat katika DM zao, au sio? Kwa hiyo walizungumza kuhusiana na mahusiano na vitu kama hivyo na kuhakikisha kila kitu kimekaa poa. Sasa Zuchu kupitia siku hii ya baba duniani wa baba ameamua kumtumia gift mwanamume wake Diamond Platnumz. Na hii ni gift ya maua, gift ya maua, I think ni maua ya rose, maua mekundu ambayo yana ishara ya upendo, maua fulani hivi. Na nina feel harufu yake, ingawaje ni clip ya video, lakini niko hapa nina feel harufu ya maua haya ambayo Zuchu kamtumia Diamond Platnumz. Sitaki kuimagine kama ningekuwepo na feel ile harufu direct, kwa sababu niko hapa on mic, lakini nasikia harufu ya maua haya ambayo Zuchu ameweza kumtumia Diamond Platnumz. Sasa kupitia clip hii Diamond Platnumz ameweza kupost kupitia Insta story na kuambatanisha ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka kwamba receiving this from the woman that I haven't had a kid with is what makes it more special. Thank you Zu. Hapa amezungumza kuhusiana na Egypt akasema nimeipokea hii kutoka kwa mwanamke ambaye sijakuwa na mtoto naye, yani sijaweza kuzaa naye, na hiki kinafanya kuwa ni kitu special zaidi, na kushukuru Zu. Kwa hiyo ni kama kuna vitu viwili ambavyo amevizungumzia. Kwanza ame respect, ame appreciate namna ambavyo ameweza kupewa gift na Zuchu, lakini kikubwa zaidi amezungumza ukubwa wa Zuchu kumpatia zawadi kama mwanamke ambaye hajazaa naye. Kama unavyojua Diamond Platnumz amezaa watoto almost kama watatu hivi. Na hapa unamzungumzia mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, lakini pia unazungumza watoto ambao amezaa na Zari the Boss. Lakini wanawake hawa wote hakuna mwanamke ambaye amemtumia gift, amemtumia salamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajaribu kuona Zuchu kuna nafasi kubwa ambayo ameitengeneza katika moyo wa Diamond Platnumz kwa heshima hii ambayo yeye ameamua kumuonesha kupitia zawadi hii ya maua, na hii ni maua ya rose. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuposti kipande hiko katika ukurasa wake wa Insta story, alikuja pia kutu address katika story nyingine ambayo ilikuwa inafuata, ilikuwa ikionyesha barua ambayo ametumiwa. Inawezekana hii barua ilikuwa imeambatana na ua ambalo ametumiwa na Zuchu. Sasa katika barua hii ambayo imeandikwa kwa mkono na maandishi ya blue katika karatasi hivi nzuri, ilikuwa inasomeka. Nitakusomea maneno machache kwa sababu ya namna ambavyo imegeuzwa, lakini nitajaribu kudokolea dokolea. Baada ya kuonesha upendo katika ua Na unajua kuna vitu viwili, ua linaashiria upendo, unajua kuna namna ambavyo unaweza ukapewa ua tu bila ujumbe wote, lakini ukawa unajua huyu mtu anamaanisha nini, sio eh? Sasa ukiachana ua, aliambatanisha ujumbe huu ambao unauona hapa, ambao ulikuwa unasomeka Happy Father's Day, you deserve this wish Mwaya, na kupenda mno unavyoishi na watoto wako, unawapa kila wanachotaka bila mipaka, even if most of the time. Sema sasa, kwa namna ambavyo hii barua imegeuka geuka, napata wakati mgumu kidogo kuisoma, lakini katika barua hii ama content hii ambacho alikuwa anajaribu kukiaddress Zuchu ni namna ambavyo anapenda namna ambavyo Diamond Platnumz anaishi na watoto wake, anawakea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu anabaki kuwa ni baba bora kwa namna ambavyo anaijali familia yake. Kwa hiyo Zuchu amejivika uhusika wa umama, amejivika nafasi ya mama wa watoto ambao Diamond Platnumz ameweza kuzaa naye. Na hapa anafurahi na anapenda namna ambavyo Diamond Platnumz ana take care kuhusiana na majukumu, accommodation zile zote ambazo mtoto anahitaji kuzipata. That's why katika post ya nyuma hapa ambayo nimekusomea, Diamond Platnumz amesema kwamba hiki kimekuwa ni kitu kikubwa zaidi kwa mwanamke ambaye hajazaa naye, anafanya vitu vikubwa, anaandika ujumbe mzito kama huu, ni ishara ya upendo ambao it is more than maximum. Sijui kama unaelewa eh. Kwa hiyo anajaribu kuwa address, lakini pia amejaribu kutuma kama dongo hivi kwa wanawake ambao wamezaa naye kutokana na hiki ambacho Zuchu ameamua kukifanya, lakini wao wameshindwa kukifanya. Kama Zari, tumeona ni watoto wadogo katika familia zetu za Kitanzania. Sio rahisi kabisa mtoto mdogo anamiliki iPhone na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz amewanunulia iPhone, tablet, unajua, kwa hiyo watoto wana enjoy. Kuna namna ambavyo watoto wa Diamond Platnumz wanaishi tofauti na watoto ambao wanaishi huko duniani. Sijui kama tunaelewana eh. Kwa hiyo Zari kama mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz alitakiwa aseme chochote kutokana na care ambayo anaipata kutoka kwa baba wa watoto wake. Watoto hawana shida. Tunajua Zari ni mwanamke ambaye ana fedha mingi, sio? Na ni mwanamke ambaye hata kama Diamond Platnumz hatatoa hata 100, watoto wake wataishi vizuri, watakula vizuri, kila kitu nafikiri wanaweza kukipata kutokana na fedha ambazo yuko nazo yule mwanamke the boss lady. Yeye mwenyewe anakuambia mimi ni boss. Kwa hiyo fedha zipo mingi bana. Unaona eh? Sasa Zuchu amezidi kujipa nafasi kubwa zaidi katika mahusiano. Na hata ukifuatilia katika posti ambazo Diamond Platnumz ameziposti nyuma, amesema mwaka huu inawezekana usiishe bila kufunga ndoa kutokana na namna familia yake ya Wasafi imeamua sasa kuweza kuoa kutokana na kutumia muda mwingi kukaa na wanawake, kubadilisha wanawake kutokana na brand ambazo wako nazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hivi karibuni. Kama sio hivi karibuni, basi kabla ya mwaka huu 2023 kuisha, tutegemee kuona hawa watu wawili wakiwa katika ndoa kutokana na mapenzi, kutokana na nafasi ambazo wamejipa katika maisha yao. Sasa niwekee mtizamo kuhusiana na hiki ambacho Zuchu akifanya kwa Diamond Platnumz kuelekea siku ya baba duniani kwa zawadi hii ambayo ameweza kuaddress hapa Diamond Platnumz, zawadi ya ua zuri kabisa lenye harufu tamu ambayo mimi kiukweli na enjoy nikiwa nyuma on mic. Vipi kuhusiana na wewe, unaifeel hiyo harufu ambayo iko katika ua ambalo Zuchu kampa Diamond Platnumz? Niweke mtizamo hapo. Mimi ni Voice of Siraji, niambie wewe ni nani kwenye comment section. I'm signing out, enjoy.